Wachimbaji wadogo wa eneo la Kanegele namba 2 wilayani Mbogwe mkoani Geita wameiomba serikali kupitia Wizara ya Madini kuwasaidia kutatua changamoto ambayo inawakabili kutokana na mvutano wa mmiliki wa leseni hiyo Walwa Katemi Walwa na afisa madini mkazi mkoa wa Kimadini wa Mbogwe Joseph Kumbulu, jambo lililosababisha wachimbaji hao kushindwa kuuza mifuko ya mawe ya dhahabu huku wakifungiwa kutoendelea na shughuli zao.
Yaani na mimi na kasehemu pale, ni mkurugenzi na kashamba kidogo pale. Yaani pale pamezuiliwa yasigawiwe hayo mawe mpaka sasa yapo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sio alikuja, sijui sababu zao, alikuja na kiongozi na mabunduki na manini, tukaacha hivyo hivyo tu mpaka sasa yapo hapo, inasubiri baadaye watakapoamua kuyagawa. Yamezuiliwa.
Wao waliwaambiaje wakati walipokuja mzee wangu?
Wakati wanakuja kuzuia nyewe waliwaambiaje?
Si yule msimamizi aliambiwa tu msiagawe haya mpaka baadaye.
Hali hii imewaathiri vipi nyie kama wachimbaji na watu ambao mnamiliki mashamba kwenye maeneo haya?
Mimi ninavyoona tunaonewa. Si wanakuja tu watoa amri. Kwanza wamekuja na bunduki, kulikuwa na nini kwani hapo? Hakukuwa nazari yoyote tu, wanakuja kiongozi na mabunduki anatishia. Shindwa kuelewa.
Siku ya Jumamosi waliona magari mawili yenye watu waliokuwa na silaha wakiongozwa na afisa madini mkazi. Wanasema watu hao walishuka na kuanza kufunga sili mashine za kusagia mawe yenye dhahabu maarufu kama makarasha bila kutoa maelezo yoyote, ambapo walifungia mpaka nyumba za kulala wakizifunga kwa sili, jambo lililozua taharuki kwa wachimbaji hao na kuwafanya waanze kutimua mbio kwa hofu ya kudhurika.
Sema hivi, sababu wale jamaa walivyokamatwa baada ya kupelekwa huku wakapelekwa Kahama, si ndio hivyo? Tukio limetokea wilaya ya Mbogwe, alafu leo hii wanapelekwa Kahama. Tukio lilitokea kule au hapa? Lilitokea hapa Kanegele namba 2, alafu leo hii watu mnawapeleka mkoa wa Shinyanga. Wamepiga nani zile kufuli zao, na mle na Molala mimi wamepiga kufuli mpaka sasa hivi kufuli lipo, wamepiga. Nikasema sasa amenifungia sehemu ninayolala mimi, kuna nini humu? Humu kuna maturubai na godoro langu nalala, hamna chochote kusema bado kuna dhahabu au kuna maomeka ambayo yanatakiwa kukamliwa, hayapo. Jamani, muangalie sana, wizi umezidi, umezidi, wanatuumiza hawa.
Naitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Festo Charles. Mimi ni mchimbaji wa Kanegele hapa. Leo ni takribani siku ya tatu tangu wenzetu wenye mialo kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana sisi wachimbaji. Mwandishi, hapa mawe haya yananunuliwa shilingi 2000 mfuko huu, mfuko mmoja. Na katika matokeo ya uzalishaji kinachopatikana kwenye mawe kwa maana ya dhahabu inatoka pointi 1 aidha 2. Ukiangalia kwa mzunguko wa maisha yetu, unapochukua mfuko mmoja unaenda kuambulia shilingi 5,000 kwa ajili ya matumizi ya familia na wewe kula. Lakini leo ni siku ya tatu, hakuna mizigo yote yoyote iliyotoka. Watu tumeshinda njaa, hatujui tunakula wapi. Aidha ukiangalia wale waliokamatwa mpaka sasa hatujajua wenye mialo wamekamatwa kwa makosa gani. Kwa sababu kama ilikuwa ni ishu ya mifuko haijapuliziwa, ni ofisi ingewajibika. Kwa sababu huyu amekuja kununua mawe, labda pengine watu wa ofisi kama walitoa maelezo yao ya kujiamini ambao sisi hatuelewi. Sasa hatujajua wale wao walikamatwa kwa misingi ipi. Kwa sababu wao ni watu ambao wanachukua mzigo, wanatoa taarifa ofisini na ofisi inaratibu ofisi kama ofisi. Sasa hali hiyo kwa sisi wachimbaji, yale makarasha ambayo pengine kuna wakati tunasagiwa shilingi 2000, wakati wengine wanatupa ofa tunasagia bure. Hatuna sehemu ya kusagia maana makarasha hayo yamesimama kutokana na wenzetu kuwekwa ndani. Sasa basi tungeomba sasa serikali kupitia hili itusaidie sisi wachimbaji kutokana na hali, maana fahali wawili wanapogombana sisi nyasi ndio tunaumia. Mpaka sasa hivi tunaumia, wengine tunahoma, hatujui tunatoa wapi dawa.
Nimemtafuta mmiliki wa leseni hiyo Bwana Walwa Katemi Walwa, amesema imekuwa ni kawaida kwa afisa madini huyo kuwatishia wachimbaji kwa kufungulia kesi za kuwabambikia kuwa ni wahujumu uchumi ili aweze kupata rushwa, jambo ambalo ni kinyume na maadili. Mpaka sasa amekamata watu na gari lililokuwa limebeba mzigo huo huku akitambua kwamba kuna vibali. Bwana Walwa anasema cha kushangaza ni kwamba watu hao walikamatwa wakafunguliwa kesi, lakini baada ya kuona Mbogwe ameshindwa kufungua kesi wakapelekwa Kahama, ambapo napo Kahama walirudishwa Mbogwe, jambo ambalo si la kawaida.
Naitwa Walwa Katemi Walwa, Ndio mwenye leseni hizi tatu hapa Kanegele, kwa maana ndio mwenye kilemu. Mimi kama kiongozi wa leseni huwa napata taarifa kila kinachoratibiwa kila siku. Mimi naanza na hili la kwanza ambalo limetokea hapa mpaka kusababishwa watu kuwekwa ndani. Hapa kuna mtu mmoja ambaye amekuwa sasa ni Pilato wa hapa Mbogwe, anaitwa Bwana Kumbulu alayemuoa hapa. Mifuko 100 waligawa watu wa madini na watu wa usalama. Walipomaliza kugawa, watu wa madini walimuuzia huyu mwenye duara anaitwa Bwana Elisha, wakamuuzia mifuko 7 ya kwao, kwa maana ya royalty mifuko 6 na inspection fee, kodi ya ukaguzi. Mtu wa halmashauri walikuwa naye kwenye hii duara, naye akauza mfuko wake kwa huyu mwenye duara mmoja. Sisi wamiliki wa leseni wenye kilempu pamoja na mifuko ya shamba tukamuuzia huyu bwana. Jumla ikawa migao imefanyika ya mifuko 100. Mifuko hiyo muda ulikuwa umeisha, akasema ataichukua kesho. Yule bwana anawaambia watu wa madini, tukakubaliana kwa kuwa ina vibali tayari, tukawaambia nendeni mkatutengenezee control number tulipe malipo ya royalty. Mfuko uliuzwa 3,000 3,000, mifuko 7 21,000 ikalipwa na risiti tukapata. Halafu halmashauri alikatia hapa hapa ushuru kwa posi shilingi 3,000 mfuko mmoja ukalipwa. Ulipolipwa sisi ya kwetu tukamuuzia huyu mwenye duara. Mwenye duara akaomba atayachukua kesho, tukawa tumemkubalia pamoja na watu wa madini na wa usalama, kwa sababu walikuwepo. Hatufanyagi mgao bila serikali. Tumemaliza kumkubalia, kesho yake asubuhi akaja akabeba mifuko yake. Uzuri ilifanyika mgao wa duara hii mgodi mzima, si ndio wachimbaji? Duara moja tu mgodi mzima. Amebeba mawe yake haya akapakia mifuko 93, mifuko 7 akaiacha kwa sababu gari ilijaa. Amefika njiani akawa ameviziwa na Bwana Kumbulu, huyo huyo aliyekuwa ametuma watu wa serikali kugawa hapa, akamvizia yule bwana. Uzuri mwenye mzigo alikuwa amemwagiza dereva na msimamizi wake. Akakamatwa mwenye mzigo, akakamatwa dereva, akakamatwa na msimamizi wangu wa Bwana Gati Gampula, Bwana Gati Wambula, wakapelekwa polisi. Amefika pia pale polisi bila hata kuwahoji nini kinaendelea, akaamurisha polisi kwamba wakamatwe hawa wawekwe ndani na hakuna mzamana. Wakamuuliza, haya mawe si yaligawiwa jana na watu wako? Akasema hayana nembo. Sasa nembo kubwa si ni nani? Ni vibali vya serikali, kwa sababu tuliamini wamegawa na mawe yenu mmemuuzia huyu huyu bwana, kwa nini unamkamata? Na nembo ipo na tayari tumelipa mapato yote hayo hapa. Bwana Kumbulu hataki kusikiliza. Yule bwana amewaweka ndani pale polisi. Baadaye mmoja wapo Bwana Gati Wambula, tulipopeleka vielelezo pale polisi, ikaonekana haya mawe yamelipiwa kodi zote, wakamtoa ndani hiyo siku. Wamemtoa ndani Jumapili, akaja Bwana Kumbulu. Amefika pale polisi, akaita polisi wa Shinyanga, mkoa mwingine tofauti na Geita, wakaja kuja kuwahoji hapa Mbogwe, hali ya kuwa haya mawe yaligawiwa na mtu wa usalama na wa madini, wale tayari ni vyombo vya nini, vya upelelezi. Na pale Mbogwe ni polisi ambapo kuna wapelelezi, unaona. Akaita anasema task force kutoka Shinyanga, sijajua kama Geita haipo, unaona bwana. Amewahoji pale polisi, baadaye akaamurisha lile gari litoke polisi lipelekwe Kahama. Limepelekwa Kahama na wale watu wamekamatwa wote kupelekwa Kahama. Wamefika kule wakaanza kubabaishwa, kuambiwa tunawafungulia kesi ya hujumu uchumi, la sivyo mtafungwa zaidi, mlipe faini, mjikomandi kwa barua kulipa faini, muandike wenyewe. Baadaye mimi Jumapili alipomaliza ziara Bwana Kumbulu nikamfuata pale Mbogwe, nikamwambia Kumbulu, mawe haya wamegawa watu wako wa serikali, kwa nini hao vijana unawatesa? Au unataka nini kwao? Au unataka nini pengine? Anasema bwana, kama ni hivyo mimi naweza nikazisimamisha leseni, vinginevyo ulipe faini au unipe hela. Unaona bwana, nikamwambia mimi siwezi kutoa hela hata senti moja. Kama umekuja kwa mfumo huo, mimi siwezi kukupa hata laki. Ingekuwa kuna kosa la kweli ningekubali. Nikamwambia basi wewe, kwa kuwa unajua kwamba tumehujumu uchumi, tumeiba sehemu, tupeleke duara lililoibiwa. Hataki kutuleta duara lililoiba mawe hapa Kanegele.
Nikamwambia sisi kama wenye leseni hatuna taarifa za wizi pale. Hata ukiwauliza wachimbaji kuna taarifa za wizi hapa? Siku ya Ijumaa tuliibiwa hata mfuko mmoja. Akasema yeye, mimi haya mawe siamini, mara hayajapulizwa. Nikamwambia waliwaruhusu na yenu ya madini mlimuuzia huyu bwana, sasa hivi wameyasahau, jana tu yalikuwa mifuko 100 na ndio hii. Yule bwana akakataa, akaniambia bila kunipa hela utaniona, nitakufungulia kesi ya uhujumu uchumi na wale watu nitawafunga. Nikamwambia kama nikufungwa niko tayari, lakini kwa mamlaka yako ya uharamo na ya heshimu, lakini si kwa kuja kutunyanyasa wachimbaji kwa interest zako ulizonazo. Haitawezekana. Hatuna wizi hii Kilempu, hakuna mtu aliyeibiwa. Kama kuna mwenye shimo mifuko imeibiwa 100, jamani mseme yupo. Tusionekane tunaongea majungu. Yupo aliyoibiwa kwenye eneo hili? Hata mfuko mmoja haupo ulioibiwa. Duari iliyogawa ni hii hapa, waandishi wa habari, na mifuko yote ilirekodiwa na risiti zote, na watu wa hapa wana risiti zote. Sasa anatengeneza kubabaisha watu eti wahofu kwa uoga, atawafungulia kesi ya uhujumu uchumi, na mimi ameniahidi hiyo na alinitisha kwamba nitakuweka ndani. Nikamwambia mimi kuwekwa ndani siogopi, ili mradi uniweke ndani katika haki, lakini katika haki ya uongo sitakubali. Nitasemea vyombo vya habari, nitaiambia serikali kwa sababu ipo. Wewe ni sehemu ya kiongozi mmoja, lakini bado serikali ni taasisi kubwa mno, itaona ukweli wa sisi jinsi unavyotuonea na hatutakubali. Sasa hapa baada ya kuongea naye hayo, akanitisha ataniweka ndani. Kesho yake akatuma watu. Kesho yake akatuma watu wakaja hapa wakazunguka kwenye leseni, wakawa wanafunga siri nyumba za watu. Mapolisi anaita task force amewatoa Shinyanga. Mimi nikajiuliza, huu ni mkoa wa Geita, una vyombo vyote, kamati ya ulinzi na usalama ipo. Kama anashaka na eneo hili, si angechukua vyombo vya hapa vikaja kupeleleza hapa nini kipo? Kwa nini alete watu na bunduki wanakuja kuwatisha wananzengo na wachimbaji wangu hapa? Wanaanza kukimbia, wengine wana hofu, wamefungia watu mialo bila hata sababu za msingi, wamefungia watu mpaka nyumba za kulala wanavyosema, mpaka sasa wakaondoka na hakujitambulisha. Na mimi mwenye leseni hata taarifa sikupata kwamba wamekuja kufanya operesheni gani. Sasa unatumika ubabe wa huyu bwana Kumbulu na maelekezo yake. Sijajua mimi serikali kama imemkabidhi kufanya hayo kwa wananchi au ni mambo yake binafsi na anavyofikiria kwamba yawezekana akitutisha kutufungulia kesi za uhujumu uchumi, tuko tayari ili mradi ziwepo kweli kesi za haki. Lakini kama kesi za kutubambikia, hata serikali yetu, rais wetu alikataa kwamba watu wasibambikiwe kesi. Unaona, sawa, mtu kama amehujumu kweli ionekane. Hata hapa sisi tunamwambia kwamba aje yeye hapa Kanegele atuonyeshe duara gani imefanya hujuma, kwa sababu kama wewe tumetorosha, si kuna sehemu hayo mawe yametoka yametoroshwa, na mwenye mawe analalamika, sisi hatujatorosha, ni mawe ambayo waliyagawa wao. Kwa hiyo huyu bwana ana interest zake na ana mipango yake alionayo, labda katika kutafuta hela anazozitafuta kwa lazima. Yawezekana anahisi kwamba anawatisha watu ili apate kodi, lakini kodi huwezi ukaitafuta kwa namna hii, kwa kuwaataki watu kwa nguvu ya namna hiyo. Na watu hawa ni watu wa kuwapa elimu kwanza, kama yeye RMO.
Bwana Joseph Kumbulu ndiye afisa madini mkazi mkoa wa kimadini wa Mbogwe amesema yeye si askari na kwamba hajui chochote kuhusu kufungia watu wasigawane mifuko ya dhahabu, kwani siku hiyo inayotajwa anadai hakuwepo Mbogwe. Aidha, hana taarifa na chochote kuhusu kuwatishia watu na wala asihusishwe kuhusu kwenda huko Kanegele na maaskari, kwani ile ni task force ambayo haihusiani na yeye.
Kumetokea sintofahamu kwa wachimbaji eneo la Kanegele hapa. Sisi maafisa madini tulienda pale tukagawa, mifuko ikapulizwa, si ndio? Lakini mgao umefanyika Alhamisi, lakini kuna mgao tukapata taarifa kuna mgao umefanyika tena baadaye wakati maafisa wa serikali hawapo. Tukaweka mitego barabarani, tukapata lori moja basi. Tulichokifanya tukawaomba wale jamaa tuendeni kituoni, tukaenda nao kituoni, wakafika pale wakafunguliwa kesi. Baada hapo zikaanza taratibu za uchunguzi sasa, kwa sababu polisi sasa wanaanza uchunguzi. Kwa uchunguzi unaofanyika, mimi afisa madini nakaa pembeni, kazi yangu ni kutoa tu ushauri wa kisheria pale katikati. Kuna hichi, tuambie unasemaje sheria, kuna hichi. Kwa hiyo wameenda mpaka dakika ya mwisho, nimesikia wameomba tuwalipe kodi za serikali yaishi. Lakini sio kamlipe afisa madini. Kwa hiyo hata zikifanyika mimi sipo.
Mimi kama afisa madini kazi yangu kuangiza hela imeingia huku ya serikali. Kwa hiyo akiamua kulipa sawa, akishindwa utapelekana wenyewe mahakamani kwa mujibu wa sheria. Sasa huwezi kumlazimisha mtu. Akiamua aendelee unamwacha aendelee. Ukiamua bwana, mimi naomba serikali tumalizane, alipe kodi za serikali, basi mimi kama afisa madini mimi nimekuja kutafuta kodi. Ili nipate kodi yangu lazima mchimbaji awepo. Lakini nimesikia kuna taarifa wanachimbaji wanalalamika. Wanadai kwamba wamefungiwa. Mimi kama afisa madini wa mkoa sijafunga. Inawezekana watu wale tu katika uchunguzi wao wanachunguza walikuwa wanawahoji wale watu, si ndio? Mtu akajua amezuiwa. Hapana. Hamna mtu alifungiwa eneo la asifanye lolote, kazi itafanyika, lakini elimu lazima itolewe kwa mwenye leseni. Ni wajibu wa mwenye leseni kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo. Sio iachie serikali. Mwenye leseni anapewa leseni kwa niaba ya serikali. Hasa kama umepewa leseni kwa niaba ya serikali, toa elimu, sisi tutakuja kukusaidia sawa, lakini nawe toa elimu, taratibu za uchimbaji, taratibu za uchimbaji, kodi, ili wale wanyonge wa chini wasipate shida. Kwa sababu tunachozungumzia ni wale kule chini. Huyu mwenye leseni anaweza kavuruga tu huko, lakini asijali kwa sababu ana hela. Lakini kuna watu wale hawana hela kule chini, tunawasaidiaje? Kuwasaidia wale watu maana yake sisi lazima tumshughulikie mwenye leseni wakati wanafanya kazi. Kuna wengine uelewa nafikiri, anaambiwa usifanye hii kazi. Kwa mfano kuna watu wawili waliowekewa siri pale, kwa sababu wenyewe dhahabu zao zilikuwa zinaenda wapi. Katika walo operation iliyopita kukagua, ikakuta wenyewe hawaandiki kumbukumbu, dhahabu hajui zinaenda wapi, lakini wakuta ni wafanyakazi. Mwenye mwalo yuko Dar es Salaam, mwenye mwalo yuko Dodoma, amempa mtu hampi taratibu, anambia kakae pale. Sasa akishampa yule, matokeo yake ndio changamoto ndio hiyo. Anayepewa hajapewa elimu ya kufanya ile kazi, hajapewa tunza kumbukumbu, anafungasha, akimaliza anamkabidhi mwenye leseni kimya kimya. Mwenye leseni anapeleka na kujua yeye, badala ya kupeleka sokoni. Matokeo yake sisi tunadina aliyesimamia msimamizi wa pale. Kwa sababu sisi tukifika tunaangalia yule alikuwa kwenye eneo la tukio.
Rose Mweko, Mbogwe, Geita.